Kizotaneti 2021. Shangwe katika njia yake. Wapendwa watazamaji, wapendwa wasikilizaji, na ninyi ambao mpo katika ukumbi huu wa kanisa la Kizota, ninawaalika tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi kinachoenda kuelekeza na kutuelezea juu ya kutafuta shangwe katika mazingira ya wayo yote. Kama ambavyo imekwisha kutangazwa, ninyi mlioko kule majumbani, mnaotazama kupitia simu zenu, leo tuna somo la thamani sana linasema shangwe hata pasipo ndoa. Hili ni somo la thamani sana ambalo ninakualika wewe ambaye haupo katika ndoa, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ambaye umeachwa au kuachika, uwe wewe ambaye umefanya uamuzi binafsi wa kutokuwa na mwenzi, wewe ambaye umechelewa kupata mwenzi wa maisha lakini bado unatarajiwa kupata, wewe ambaye ni mzazi mmoja, tegemea kuna shangwe hata pasipo ndoa. Kuwa peke yako kiroho pia yawezekana ukauona kama ni upweke. Yawezekana una mwenzi ambaye hauko naye katika imani moja. Huu nao ni mojawapo ya upweke ambao uko katika kundi hili. Lakini bado ninakutangazia kwamba endelea kuhudhuria katika vipindi hivi, somo la leo litakubariki sana. Wapendwa, kuna hatua 7 za mafanikio yatakayoweza kuwasaidia watu walio katika kundi hili, ambazo hatua hizi zitawasaidia kupata shangwe hata pasipokuwa na mwenzi wa maisha. Hatua ya kwanza, mwambie jirani yako sikia. Hatua ya kwanza, jenga matumaini na mtazamo chanya wa maisha. Unajua, wakati wote ukidhani kwamba umechelewa kupata mwenzi wa maisha, miaka inaenda, umehesabu vidole, kiganja cha mkono wa kwanza kimeisha, cha pili, vidole vya miguuni vimeisha, hakuna hata mtu anayeeleweka wala kusomeka. Oh, wasiwasi unaanza. Shule umemaliza, kazi hujapata au una kazi tayari na umekuwa ukipata watu lakini wote ni wauliza bei. Anasema shilingi ngapi, anaondoka. Bei gani, amepita. Oh, kuna shangwe bado. Jenga mtazamo na matumaini chanya katika maisha yako. Uwe na ndoa, pasipo ndoa, bado wewe ni wa thamani mbele za Yesu. Haleluya. Nani alikwambia kuwa na mwenzi ndio kwenda mbinguni? Kuna wengi walio katika mahusiano ambao mbingu yawezekana ikawa tatizo. Jenga mtazamo chanya na uwe na matumaini, Yesu anakupenda vivyo hivyo ulivyo. Hata hivyo ulizaliwa peke yako. Unajua hata wale mapacha wanazaliwaga mmoja kwanza na mwingine ndio anatoka. Mlizaliwa wawili ninyi mkatoka kwa pamoja? Subutu. Sasa iweje leo uanze kukata tamaa? Jenga matumaini na mtazamo chanya. Kwa sababu Mithali 17 mstari wa 22 Biblia inasema, Mithali 17:22 Biblia inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Kwa hiyo swala la furaha ni uamuzi binafsi. Ukiamua kukauka utakauka, lakini jipe raha mwenyewe mwenzangu. Haleluya. Yaani ukiona hamna mtu wa kukuhagi, jihagi mwenyewe. We, I love me. He? Sasa usubiri I love you unaitwa wapi? Jilavu mwenyewe, jipe upepo mwenyewe. Maisha yenyewe haya mafupi. Oh. He.
Fanya uchaguzi sahihi, kwani maisha bila ndoa yamejaa changamoto nyingi. Vivyo hivyo kuishi kwa matumaini na mtazamo chanya ni swala la uamuzi binafsi. Ukiamua kujipa raha mwenyewe utapata, lakini ukiamua kila siku unajiliza, kila siku unajikatisha tamaa, ukijiangalia kwenye kioo, ona mama, yani hata chunusi zimezidi saa hizi mama, sijui nani ananiona. We usisubiri kuonwa, jipe raha mwenyewe. Haleluya! Usikate tamaa, usijikatishe tamaa. Hatua ya pili, tambua na kuthamini hadhi ya kuwa peke yako. Yaani kuwa peke yako usione kama mkosi. Nani amekwambia? Yaani hadhi yako haipandishwi na kuwa na mwenzi, wala haishushwi na kutokuwa na mwenzi. Hadhi yako iko pale pale, cha msingi jiheshimu na kumheshimu Mungu. Haleluya! Jiheshimu, hadhi yako haitegemei mtu uliye naye jirani. Yawezekana ungekuwa naye ndiye angezidi kukudhalilisha. Kwa hiyo tengeneza hadhi yako, uilinde na kusonga mbele chini ya ulinzi na usimamizi wa Mungu. Haleluya. Haya. Katika hili Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 Biblia inasema, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi. Paulo anasema kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo hadhi yako yawezekana ni karama ya Mungu, wewe ubaki hivyo kwa kipindi fulani, maana Mungu anasema jaribu haliji isipokuwa lile lililo kawaida, linaletwa, linapimwa, uzito wake unaonekana, hili unaliweza, linarushwa kwako na wewe unasonga mbele. Sema, Mungu ulijua ninaweza, ndio maana umeruhusu hili kwangu na lio sio kwa yule. Kwa nini usisonge mbele? Mungu yupo na hajakuacha. Kuoa au kutokuolewa, Mtume Paulo yeye hakuwa ameoa wakati anawaandikia Wakorintho, lakini aliuita useja kama mojawapo ya karama za Mungu. Na hivyo ambaye hajaoa au kuolewa anapaswa kuheshimiwa sawa na aliyeolewa au kuoa. Ninyi mlio katika ndoa, unapomtazama mjane au mgane, mpe heshima yake. Yeye hakupenda. Kila mmoja huwa anawaambia wanawake wenzangu kwamba kila mmoja ni mjane mtarajiwa, nani ajuae? Kila mmoja ni mgane mtarajiwa, nani ajuae? Nani atatangulia kwa mwenzi wako? Kwa hivyo unavyomwona mwenzako hana mwenzi, ondoa mashaka kwake, mwache awe huru, na yeye hakupanga wala hakupiga simu kwamba awe mjane leo. Mthamini, muheshimu, ondoa mashaka. Unajua wapendwa, kama kuna watu wanapitia uzoefu mgumu ni hawa wasio katika mahusiano. Akipendeza anatafuta, akiwa mchafu kafulia. Sasa afanyeje? Afanyeje wapendwa? Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi kwa neema ya Bwana, wale tulio katika mahusiano ya ndoa tuwathamini wasio katika mahusiano, hawakupenda wala hawakuchagua. Chanzo cha furaha sio ndoa tu, bali ni mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ni mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Usidhani kwamba ndoa ndio itakupeleka mbinguni. Yawezekana Mungu ameruhusu ukae hivyo upate muda mzuri wa kumtafuta Mungu, upate muda mzuri wa kuomba, upate muda mzuri wa kuyasoma maandiko na kuyaelewa, maana yawezekana ungekuwa na familia ungepotea. Kwa hivyo ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha kwa kutambua kwamba uhusiano mzuri na Mungu ndio unaolipa, sio mahusiano na wanadamu katika uso wa dunia hii ambao tunapita. Wapendwa, hatua ya tatu, hesabu baraka zako. Hesabu baraka zako. Mungu ametenda mengi katika maisha yako ambayo kuna watu wanayatafuta hawana. Hesabu baraka Bwana alizokupatia. Amekufanikisha umekuwa na afya njema, wengine wanaumwa wako hospitalini. Amekufanikisha watoto wako ambao umewazaa na umeachwa na mume, uko peke yako unawalea. Wamekufanikisha, wamesoma, wamesogea, wamekua, wametoka hatua moja kwenda nyingine. Kuna watu ambao wanawenzi lakini watoto wao wamewasomesha mpaka vyuo vikuu, nchi za nje, wamerudi ni mateja. Si useme asante Yesu kwa hilo ambalo Bwana amekutendea?
Wamerudi hata kanisani hawaendi, msikitini hawaendi, kwenye nyumba za ibada hawaonekani. Mungu amekutendea makubwa. Panga vidole vyako, anza kuhesabu. Mmoja ni afya, mbili ni watoto wangu wamesoma, tatu nina nyumba ninaishi, nne nina uwezo wa kulipa pango la nyumba, tano nina uhakika leo nimekula. Oh Yesu, asante. Hesabu baraka zake Mungu anazozitenda siku kwa siku, nao usikate tamaa. Naambia jambo moja rafiki, maisha yanafanana na shina la waridi lenye miiba na maua pia na harufu nzuri pia. Miiba katika ndoa ipo na harufu njema ipo katika ndoa. Hali kadhalika katika maisha ya kutokuwa na mwenzi kuna miiba pamoja na harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza akili yako katika jambo gani tu. Kawaulize walio katika ndoa kwamba kila siku ni hani hani switi switi tu. Hapana. Kuna siku kunakuwa na mawingu meusi na mvua hainyeshi. Unatamani hivi nifunge mabegi au nibaki? Niage nibaki. Huwa nawaambia wanawake wenzangu, sikia. Ukisikia unaambiwa ondoka au unapigwa ngumi umesimama mlangoni, wakati wa kuanguka usiangukie nje, atafunga mlango. Angukia ndani. Ha! Unatandikwa makofi umesimama mlangoni. Kaa mkao kwenye kizingiti cha mlango, kanyaga kwa nguvu. Wakati wa kudondoka, dondokea ndani. Usidondokee nje, watafunga mlango. Umenisikia vizuri eh? Shika nyumba yako na familia yako, hayo ni mawingu tu. Yatapita. Haleluya. Maisha ya ndoa yana miiba na kama uwaridi lilivyo lina miiba, lakini yana maua pia yenye harufu nzuri. Ni swala la kuelekeza mtazamo wako wapi tu. Ukijipanga na notibuku yako, yaani kidaftari chako kila siku wewe ni wa kuandika makosa, kitajaa. Na mimi huwa nawaambia watu kwamba ukijipanga kuandaa kidaftari cha makosa utayaona tu. Tupa kidaftari cha makosa kuanzia leo, anza kuandika mazuri. Asubuhi ya leo alinisalimia, weka tiki 10%. Alivyotoka kazini alinitazama jicho, angalau wakati nimesimama nasugua sufuria langu pale nje alinitazama, weka 10%. Angalau aliporudi alirudi na kamkate ka watoto, weka 10%. Jioni msomee matokeo yake. Alama za ushindi, umepata 90 ya 100. Mwa. Una matatizo kwani? Shauri lako wewe unayetunza kinotibuku cha makosa hayana msaada, labda kama una mpango wa kuondoka. Lakini kama una mpango wa kubaki, tupa kale kakaratasi ka makosa, tunza kakaratasi ka mema. Ako katakuwa kana msaada na wewe. Rafiki, miiba ni ipi katika maisha ya ndoa ambayo nakutia moyo wewe usiye katika ndoa? Miiba ni ipi katika maisha ya upweke? Sorry. Katika maisha ya upweke ya kutokuwa katika na mahusiano ya ndoa, miiba ni upweke kama nilivyokwisha kusema. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kubadilishana naye mawazo. Unatamani wakati mwingine uweze kuwa na mtu wa kukwambia pole. Una mradi fulani unahitaji mjadala, angalau mjadiliane, hapa nikifanya hivi itakuwaje? Unajikuta uko peke yako. Oh, ni miiba. Lakini kuna miiba ya kutokukidhi haja za kimwili. Miili imeumbwa na umeme. Kuna wakati TANESCO, naomba niishie hapo. Sasa wakati ule electrons za mwili zimepata moto, zinahitaji mahali pa kutulia, lakini hazipo. Tulia kwa Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu, wewe ni mume wa wajane, tuliza huu umeme, nitakuwa salama. Haleluya. Ukiinuka katika magoti yako, chapa kazi, lima, twanga, fagia uwanja, palilia, fua nguo. Ukiinuka ni mzima, ni mpya kwa jina la Yesu. Haleluya. Badili mtazamo, Mungu anakusaidia. Lakini mwiba mwingine kutokutazamwa vizuri na jamii. Nimekwisha kuambia, unapokuwa una furaha sana, anajichekesha. Ukipendeza, yuko sokoni. Ukifanya hivi, Ukisimama na kiongozi labda ni wa kanisa au kiongozi wako ambaye ana mwenza, anasema unajua ulikuwa umesimama na mama fulani wewe au baba fulani, unajua hana mtu huyo.
Hayo yote ni miiba. Songa mbele, jipe moyo, Yesu yupo. Haleluya. Alafu changamoto za malezi ikiwa una watoto. Watoto wanakusumbua, watoto wanahitaji sauti ya besi inayowaambia wewe ukirudia utaniona. Kwa hiyo mazingira kama haya malezi yanakupatia wakati mgumu. Kwa hiyo kwa nyakati moja au nyingine unajihisi kwamba uko na mazingira yasiyopendeza. Lakini nakutia moyo, kuna maua pia katika maisha haya ya upweke. Ua la kwanza ni uhuru wa kutawala muda wako. Oh, unaenda kwenye mkutano jioni ya leo Kizota, ukimaliza unapita kwa Mama Esther, unamsalimia. Ukitoka pale unapita kwa mwanakikundi mwenzako, mnasalimiana. Saa 3 unarudi nyumbani, hamna mtu wa kukuuliza ulikuwa wapi wewe leo? Hayupo. Kwa hiyo unatumia muda wako vizuri kwa uaminifu, unajilinda mwenyewe, unajitunza mwenyewe. Au mama fulani, unajua umezoea kuja usiku. Hayo maswali hayapo, kwa sababu hilo ni ua katika mahusiano ya kuwa peke yako. Jambo la pili, uhuru wa kwenda kokote bila ruhusa. Unaweza ukaamua leo nataka kwenda Dar es Salaam na nasindikiza kwaya ya kanisa inaenda huko, nasindikiza mfanyakazi mwenzangu anaenda kutoa mahali. Unaenda bila kuomba ruhusa, bila kukaa vikao. Jamani, kuna vikao. Umeshakaa kikao kimeisha, wakati unapaki kuna kikao, unainua begi ni kikao, unaingia ndani ya basi ni kikao, wakati wa kushuka ni vikao. Sasa hivyo vikao havipo. Lakini kuna maua ya kutawala kipato chako upendavyo. Ukijisikia umechoka kuendesha baskeli, unanunua bajaji. Ukichoka kuendesha bajaji, unatafuta hela mahali fulani, unanunua kigari kingine. Kwa hiyo ni mtu unajisikia leo nimechoka kukaa kwenye nyumba yenye tiles, nahitaji nyumba yenye tarazo, unahamia kwenye tarazo. Hakuna mtu anakuuliza kwa nini unaharibu hela. Ni yako. Si unaona ni maua hayo. Ukiamua umevaa suti yenye kishikizo kimoja imekuchosha, unaenda kununua isiyo na vishikizo. Unatembea kifua mbele. Kwa hiyo hayo ni maua, lakini uhuru wa kufikia njozi na kuongeza elimu utakayo na mambo mengineyo. Kwa hiyo yote hayo ni maua katika maisha ambayo unayapitia. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hili ni fungu ambalo linatutia moyo na kutukumbusha kwamba hali iwayo yote katika maisha yetu Mungu ameiruhusu kwa makusudi maalum. Hatuhitaji kukata tamaa, hatuhitaji kupoteza tumaini. Tuamini Yesu yupo, anaweza. Kesho nitamalizia hatua zingine zilizobaki. Usikose, njoo kaa mapema katika mikutano hii. Yesu anakupenda. Kuna shangwe, shangwe tele hata pasipo ndoa. Bwana akubariki sana.